Mtazamaji wa Mpenja TV, karibu sana, tunazungumza michezo. Mimi ni Sostenes Ndunguru, unaweza kunifollow kwenye mitandao yangu ya Instagram kama Sostenes55. Nyuma ya kamera yuko Yusufu. Wakati huu tunazungumza na God Yanga, yuko hapa anasema msimamo wa ligi kuu wanauendesha kama ambavyo anaiendesha hivi pikipiki. Mimi nataka tuzungumze haya, tuambie bwana, yeye anajisikiaje hususan kipindi hiki ambacho Young Africans majonzi makubwa ametoka kupoteza mbele ya kikosi cha Azam FC.
Nani ana majonzi?
Ah bwana, kwani hamna majonzi?
Nani ana majonzi wewe? Nani ana majonzi? Sisi tuna majonzi?
Umefurahi?
Wewe vipi babu? Mimi naongoza ligi na majonzi ya nini? Kufungwa kwenye ligi ni sehemu ya ligi. Yaani ligi ni marathon, utakutana na hivyo vigingi vya sare, kudraw, kushinda. Hesabu zako umezichanga changa vipi ili uwe bingwa mwishoni mwa msimu?
Ah bwana, kwa hiyo hujaumia.
Yaani unaona hii kama hii pikipiki ya Hero hii? Unaona hii pikipiki ya Hero? Yaani hapa kama umeliwasha saizi ndo unaisaka, labda mfano unaenda Manyoni, ndo uko katikati hapo. Labda umekutana na kikwazo kidogo, kwanza umeipaki pikipiki pembeni kwanza kidogo, unakula hewa. Wewe unakula pumzi, unakula kidogo.
Lakini wapinzani wanawananga kweli kweli.
Wanatunanga kwa lipi ambalo wao wanaweza wakatunanga nalo sisi tukajisikia vibaya. Sababu umeona mechi kama leo hii, sisi tumekuja kwenye mechi ni mwaka sasa hivi umekamilika, yani ghafla bin vu. Yaani unajua mimi nimeshtuka. Nimeambiwa eti siku 360 zishapita eti tangu tumfunge Simba goli 5. Ghafla hivi. Mbona imekuwa haraka yani? Mwaka huu umekuwaje kuwaje?
Umeenda haraka.
Yaani ndio maana hata Sostenes Ndunguru saizi uko Mpenja. Wewe nao mwaka umekamilisha huko. Mwaka mrefu.
Mwaka mrefu.
Wewe umekamilisha mwaka mmoja Mpenja TV.
Ah kaka, mwaka wapi?
Ndio kwanza unahesabu mwezi.
Kwanza nahesabu mwezi.
Sasa sisi tuna mwaka au siku 365.
Mimi nahesabu mwezi uishe, naona kama miaka inaenda. Nyinyi mmemalizaje mwaka?
Yaani mwaka imekuwaje kuwaje, yani mpaka mwaka umeisha. Yaani kolo tu mai wetu tumekanyaga chuma 5. Acha leo tukumbuke kidogo. Lakini kuna habari pia za kusikitisha na za kufurahisha dunia. Kuna mshambuliaji naye ana mwaka mzima hana goli.
Ah bwana. Msemaji anaulizeni, kwani mlisikia Simba inamdai Kibu kwa sababu hajafunga mwaka?
Yaani yule kumbe anaweza akawa hata golikipa maisha yake akaendelea. Akia Mungu na sasa kama mabeki wana magoli, manake Kapombe ana goli, Ibrahim Bacca ana goli, Shabalala ana goli, mabeki hao. Kina yao Kwasi ana goli, hawawezi kumaliza mwaka. Yeye mpaka Chefondo Maloni kafunga. Winga striker position ile tunasema, yani position ya juu kabisa, idara ya mwisho. Unaishi mwaka mzima una goli. Una goli. Hizi nazo ni habari mbaya duniani, sijawahi kuzisikia, nimezisikia Tanzania. Hiyo nimekupa, lakini sio kwa bahati mbaya. Mimi namshauri ndugu yangu Kibu Denga, Kibu Dennis, kazi inayokufaa sasa hivi ni kudaka mipira, arudi golini.
Wenzenu wanasimamia kucha, wanasema timu yenu imechoka sasa hivi, msimu huu ubingwa wao.
Waje. Yaani anayesema tumechoka aombe mechi na sisi.
Ah bwana.
Yaani si aje hata leo. Manake Kolo ndo anayetia kidomodomo. Yaani yeye akikutana na Yanga anakula 4, anakula 3, anakula 2, anakula 1, tunamgeuza geuza tunavyotaka sisi. Ila tukicheza na timu zingine yeye ndo anajifanya anaenda kuwekeza nguvu kule. Sasa utawekeza mpaka lini shekhe?
Wanasema wamechukua kodi za Azam. Kwa hiyo kuanzia msimu ujao, msimu wa pili, raundi ya pili, mule mule alimopita Azam. Hapa hapa.
Sasa sisi msimu gani ambao tumekuwa bingwa Azam hajatufunga? Upo huo msimu? Yaani kwenye hii miaka hii yote hii mitatu hii ambayo tumekuwa machampioni, kuna msimu ambao sisi hatujafungwa na Azam afu hatujachukua kombe?
Msimu wa kwanza mlimfunga nje ndani 2-2.
Ya sasa swala la nje ni hesabu zetu tu. Tukiona hesabu zinatosha tunamwachia moja, tukiona hesabu hazitoshi tunapiga nje ndani. Ni maamuzi yetu sisi, ndio tunacheza ligi tuchukue kombe shekhe. Yaani kombe si ndio tuna maamuzi nalo. Na hii nakupa leo tena, kanayo uchukue. Wewe unaona fitina hizi watu wanalialia kwenye mitandao, mwingine analia na bomba za sindano, mwingine naye analia sijui na kamera, mwingine atalia na uchawi, mwingine atalia na hiki. Watalia na kila sababu. Mwaka huu amesema wenyewe ubaya ubwege. Na sisi tunapita humo humo.
Baya ubwela bwana.
Ubwela hauwezi bwana. Wewe ubwela unaujua wewe? Ubwela ufanye maana yake, yani wewe usinungunike.
Wewe unajua Haji Manara.
Usilielie.
Walo.
Yani wewe tajiri unaye na wewe unasema tajiri ya mimi ninaye. Sio wewe tajiri unaye unaanza kulalamika mwenzio kwamba ana GSM. Huo ubwela gani sasa? Huo ubwela ubwege huo. Ndio mimi nakwambia wale kama shumizi tu, unajua shumizi. Hii ubwela hauwezi shekhe.
Bora hata ungekuja hapa tukawakopesha hata boda boda za hilo hizi. Ubwela unauweza shekhe, unalalamika. Tajiri unaye namba moja wa Tanzania, sijui yule namba moja Afrika Mashariki au utajiri wa mchongo
Wao wanasema wanakumbusha kumbusha tu, hawalalamiki.
Lipi unakumbusha lipi?
La waamuzi nini wanaweka sawa.
Mwamuzi anawaonea Tabora anacheza na Mashujaa. Unalalamika nini sasa hapo? Unacholalamika wewe, yaani kwamba labda hii ligi wewe uangalie mechi zingine au Sostenes. Mechi zinachezwa ligi huko. Tunawaona wanacheza Mashujaa na Dodoma Jiji. Dodoma Jiji wanapiga chuma ya mwisho, mpira hujatoka chuma, refa kaikataa. Haya, unalalamika nini? Chalamika mpaka lini shekhe? Cheza wewe, si unasema una ubwela?
Baya ubwela.
Eh? Wewe ubwela si unao ubwela?
Baya ubwela.
Hata mbona ukikutana na Yanga ubwela unakunyeshea mwenyewe? Eh? Hapo unalalamika. Eti hapo unalalamika mabomba ya sindano. Sasa wewe ngoja nikuulize. Kuna mechi ya ligi kuu inaweza ikaanza bila ambulance? Ipo?
Hakuna mechi hiyo.
Yaani kama ipo mechi ya ligi kuu inaweza ikachezwa bila ambulance kuwepo uwanjani. Ambulance unajua, maana naweza nikaongea madunduko asinielewe, maana madunduko unajua ubongo umeoza. Gari la wagonjwa. Hiyo mechi inaweza ikachezwa.
Wanawake wenyewe haianzi.
Ya wanawake yenyewe ianze. Sasa lile gari la wagonjwa lina shughuli gani pale? Haya basi tuachane na hilo. Ndugu zangu, hem tuulizane hapa. Kuna mechi ambayo timu ya ligi kuu haina idara ya madaktari. Yaani hakuna madokta wa timu.
Haiwezekani.
Yaani timu ije uwanjani ina kocha mkuu, kocha msaidizi, kocha wa viungo, afu wamalize na kocha magolikipa. Kusiwepo na madokta pale.
Haipo.
Ipo.
Haipo.
Kuna timu haina madokta. Sasa madokta wakiwa na sindano, si ndio sehemu ya kutibu wagonjwa?
Haipo.
Wewe una wasiwasi gani? Halafu unasema umesema umejizatiti ligi ya mwaka huu ubaya ubwela. Ubaya ubwela unauweza kweli wewe? Ndio maana mimi nakwambia mara zote hawa ubaya ubwege.
Wauliza Godi. Hebu waulize tena.
Yaani hawa ubaya ubwege. Kama ungekuwa na ubwela, mimi nakwambia huwezi kumkuta mtu analalamika. Ubwela, wewe unaujua ubwela wewe? Ubwela ununguniki. Wewe umetuona sisi tumekaa kimya. Tumecheza na madunduka pale, yule Hamza kamvuta Dube, ile ilikuwa ni red card. Kama ilivyotokea hapa sisi tulivyopigwa red card na nani na Arajiga. Tumetoka hapa sisi hatujampigia kelele Arajiga. Sisi tumefungwa, tumeondoka, tunasema hawa leo wametuweza, tutakutana nao tu. Wewe unaona Tabora tunacheza nao leo? Niko hapa zikipungua tatu. Si ndo naongea kabla mechi? Zikipungua tatu wanaume wale. Hasira tulizonazo leo. Wasitokee watu wanaanza kusema huko oti oh, achezi Jobu si nani wachezaji. Babu, tunacheza na Singida pale Zanzibar. Fullback anacheza Wandakidi Nkane. Good performance. Na leo tegemea, yani watu watacheza tu. Yani ndani atacheza Ndambwile, Jonas Mkude, Nungunungu, Shua Boy. Unazungumzia viwango vikubwa vya mpira Afrika hivyo. Watacheza tu na watatugea matokeo ya pointi 3. Sasa mimi nikwambie, walioposti mabomba watuambie wameyaposti mabomba ya nini? Maana unaweza ukawa umeposti bomba ukajichanganya, unajikanyaga kanyaga mwenyewe. Kwa sababu timu zina madaktari. Wachezaji wanaweza wakawa na maumivu wakapigwa sindano za maumivu. Wachezaji wanaweza wakawa labda tunataka mchezaji acheze kwa lazima, apigwe sindano ya kumficha maumivu yake. Hayo mambo yanatokea. Wayne Rooney kagongwa sindano acheza mpira shekhe. Lakini unakuja pale eti oh, ushindi wa mabomba, afu nimewaona wale wengine media kubwa kubwa kabisa, lakini admini bogas, sijui admini alikuwa Edo, ni hata sielewi kabisa. Eti ushindi bila sindano. Aya, sasa haya uko nafasi ya ngapi? Maana sasa hivi ukimwona Simba kwa kileleni ujue Yanga hajacheza. Hiyo uhakika anakupa. Kama utaki basi, ukimwona Kolo kwa kileleni, Yanga hajacheza. Yanga akicheza ujue anarudi eneo lake.
Godi, mimi nikushukuru sana.
Usinishukuru, sina muda wa kushukuriwa. Nataka walioweka. Manake kuna mchambuzi mmoja wa mchongo. Mchambuzi wa ovyo. Mimi ndio nimemshuhudia. Kwanza mimi nimeshangaa mpira wetu na hili nalirudia tena kwa mara ya pili. Sostenes. Haiwezekani mtu akawa mchambuzi alafu akawa CEO wa klabu. Hilo huo mpira haupo. Hawezi kuwa na standard kwenye hiyo media hata siku moja. Yaani engineer leo awe mchambuzi redioni, mtakubaliana na atakachokichambua? Tuongee, mimi nakuuliza wewe au nawauliza na hao wanaotizama kama akili zao ziko timamu na hao wanaoruhusu hizo kazi zifanyike. Engineer Andrew Ntine, sawa, Kuwepo na redio labda Wasafi au labda tuwape credit yao Clown, engineer awe anachambua mpira pale redioni kila siku, kipindi cha michezo saa 4 asubuhi anachambua mpira, au Mangungu achambue, tumsikilize Mangungu awe mchambuzi. Inawezekana? Kiongozi wa mpira anakuwaje mchambuzi kwenye redio anatuharibia mpira shekhe?
Bwana Goli,
Mnatuchelewesha watu wa ovyo hawa, mnawalealea.
mimi nikushukuru sana.
Wewe nenda bwana. Niache niendeshe boda boda zangu za hilo mimi.
Endesha hilo kidogo. Piga kiki, piga kiki.
Piga kiki zangu hapa.
Magusa kidogo.
Mafuta nteleza na wahi kileleni.
Hivi ndivyo mnavyoongoza msimamo wa ligi.
Hapa ndo nawahi kileleni, naenda kuongoza ligi kuu mimi. Huyo. Mapema tu leo baba.
Piga moto wa kwa kileleni.
Yaani bana wewe, hebu nipigie kikia.
Hii unasema ni
Nawahi kileleni, nawahi kileleni. Tabora bwana, kuna vitu vya kulamba. Usilambe lambe ice cream, sijui ukwaje, sijui nini. Lamba asali kutoka Tabora. Leo tunalamba asali.
unawali wapi?
Nawahi kileleni Mdebwedo.
Shukrani sana Goli.